Vipi mtazamaji bana, leo tuko na mama wa Zandani, Maimartha wa Jesse, mama yetu wa miaka yote. Jamani, tumekuja hapa tupate zile za ndani. Unajua ni muda mrefu hatujapiga naye story, hatujazungumza naye, hatujapata kusikia pia yale ambayo anayafahamu yeye. Kuna mengi yamejili mitandaoni, kubwa kuliko ama yale ambayo yalishika headline sana ni kuhusiana na swala zima la Wema na Agrey kurudi kuwa pamoja, lakini pia Wema kukataa dili la milioni 10 kisa tu na mkasa wenyewe wanavyosema penzi la Whozu likamfanya bwana asahau kabisa kama ana kazi. Lakini pia kitu kingine ambacho kimemake headline kwenye mitandao yetu ni kuhusiana na Kajala na Harmonize. Kila mtu anazungumza la kwake, wengine wanasema penzi la mapicha picha, wao wenyewe wanatuonyesha na video bwana kama wanaenda gym wote, japokuwa sasa hivi hawapostiani. Na bado kuna kingine ambacho kilimake headline kuhusiana na hali ya Mkubwa Fella. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini hapa kati pia tuliona picha ama video ikimuonyesha Mkubwa Fella na mkewe. Tukasema hebu tukutafute, maana mengine tuliyafahamu kupitia wewe. Pengine kuna vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu na wewe uko navyo. Tuko na wewe hapa na tupige naye story. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, karibuni sana. Ni pia tupige kazi.
Sawa sawa. Hali yako?
Ndio, tupige kazi. Hali yangu nzuri. Na nyewe naamini ni wazima. Karibuni sana. Narudia tena tupige kazi.
Sawa.
Ndio.
Tuanzie hapa kwenye jambo la Wema Sepetu kukataa dili la milioni 10 kama vile ambavyo Juma Lokole alivyoweka wazi.
Ehe. Eh. Mm. Eh, eh.
Kapewa dili mezani na akakubali, lakini siku ya safari si shikwi kabisa, yani janga kubwa hili.
Mm. Mm, mm. Sasa hapa mimi sitaki upande wa Wema Sepetu, sitaki upande wa Juma Lokole. Mimi kwanza kabisa nataka ni deal na huyu aliyewaalika, huyu ambaye aliwakatia tiketi. Inawezekanaje ukamtoa mtu Tanzania ukampeleka mpaka Kenya bila kumpa pesa yake kwa uhakika, bila kumpa pesa yake kamilifu? Unamkatiaje mtu tiketi kabla hamjaelewana mnalipana bei gani? Nilisikia kuna kauli moja Juma alisema kwamba Wema alisema pesa yake atapewa huko huko mbele. Huko huko wapi? Huko huko vipi? Ndio taratibu za biashara zinazofanyika. Ifike mahali basi walau hawa wanaoalika mastaa wapate coaching hata kwa watu wazoefu. Mi nadhani yuko anayewagombanisha Wema na Juma Lokole, yuko ambaye anawagombanisha na si mwingine huyu aliyewaalika huko Nairobi. Na kwa namna hii mi naomba niwakumbushe watu wote ambao wanapata mialiko wahakikishe mikataba iko mezani. Wema Sepetu hawezi kukataa milioni 10, hata milioni 7 hawezi kukataa. Mimi nimekuwa moja kati ya watu ambaye nimefanya kazi mara nyingi sana na Wema Sepetu za serikali. Wema ni mtiifu sana kwenye kazi. Wema yule wa zamani amebadilika, sio Wema wa sasa. Kwa hiyo na Juma naye pia amejaribu kusimama kwenye mipaka yake, lakini ameshindwa. Na ukiangalia anayewagombanisha ni yule aliyewaalika.
Kwa maana yeye ndio sababu ya hili lote fukufuku kuwepo.
Of course, of course, of course. Huyo aliyewaalika. Yaani mimi ni mwalike mmoja kati yenu, ni mwalike Mombasa. Nimkatie tiketi ya kwenda na kurudi. Anakujaje? Kwa maelewano gani? Kwa maelekezo yapi?
Kwa maana kulikuwa hakuna maelewano.
Na hata pesa, yani unakataje tiketi kabla hujajua huyu mtu unamlipaje? Tayari hapo kuna shida. Kwa hiyo anayofanya Juma na Wema Sepetu wakasigana sigana ni huyu aliyewaalika. Naye pia hatumlaumu, huenda ameshajifunza baada ya hiyo.
Okay. Lakini Juma alisema dili la milioni 10 liliwekwa mezani na aliyehusika kulishusha hilo dili ni Juma Lokole mwenyewe. Alisema alimpigia simu Wema, akazungumza naye na akakubaliana naye kiasi chake cha kulipwa, na baada ya kukubaliana swala zima likawekwa mezani na siku ya safari ikapangwa. Ha?
Wewe umemwona wapi Diamond Platnumz anatoka Tanzania anakwenda Nigeria eti pesa yake akalipiwe huko huko? Wewe umeona wapi?
Uongo.
Wewe umesikia wapi?
Uongo.
Mazito.
Utaratibu lazima ufuate. Unajua sheria zingine zinavunjwa kwa sababu tayari kuna mtu wa awali tayari alishavunja sheria. Hauwezi ukamwambia mtu. Mimi ni moja kati ya watu ambao kwa sasa nimepumzika tu, lakini nilikuwa naandaa sana matamasha. Huwezi kumtarajia mwanamuziki, of course na mengineyo.
Ilikuwa ya taarabu sana.
Huwezi kumtarajia mwanamuziki kwenye onyesho wakati hujampa pesa yake. Mpe pesa, muandikishiane professional, mkatie tiketi, Umtarajie.
Okay.
Kwa hiyo we have to be professional. Lazima tupite kwenye zile njia, tuwaheshimu wasanii wetu nao watawaheshimu pia mapromota.
Okay.
Yeah.
Kwa maana alichokifanya Juma si kizuri. Katangaza kitu ikiwa hakuwa na uhakika kwamba hiyo milioni 10 ilihitajika kulipwa hapa hapa au hapa.
Juma na Wema wanagombanishwa na promota. Juma hana neno, Wema hana neno. Tatizo ni huyo promota ambaye huyo mwenye birthday ambaye alikuwa anawaalika huko Mombasa.
Okay.
Lazima utaratibu ufuate.
Lakini Masa, inatajwa kwamba Whozu kurudi ndo chanzo, kwamba Wema alijifungia chumbani ndio maana akashindwa kwenda kwenye mchongo wake.
Kwani Whozu mara ngapi tumemwona yuko na Wema na Wema anafanya kazi zake kama kawaida.
Nyingi tu za mitandao.
Kuna jinsi pia ambayo hata Juma alikuwa na hasira. Na ni jambo la kawaida, huwezi jua ametoka huko huko Nairobi, hujui kajazwa vipi, lakini mwisho wa siku hawa Tanzania wenzetu Juma na Wema, msije mkapishana kwa ajili ya mambo madogo madogo. Yeah.
Kauli ya kusema kwamba ndio maana Hamisa Mobetto ataendelea kuwazidi wengine inamaanisha nini hasa? Wanafanya competition ama Hamisa sasa hivi ndo
Kwa kulingana na msemo wa Juma tunaweza tukasema kwamba ni ushindani. Lakini kwa mujibu wa Wema mwenyewe, jana nilikuwa nikizungumza na Peti, anasema Wema hajawahi kushindana na Hamisa na Hamisa hajawahi kushindana na Wema na hawana ugomvi, wanafanya mambo yao vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona pia Juma alikuwa na hasira kama binadamu mwingine, unajua mpaka kumpelekea mtu kazi, alikuwa na dhamira njema. Yeah.
Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, alisema ningejua ningempa Kajala mapema sana. Kwa maana hakumuona Kajala kwamba ana fit in kwenye ile birthday kuwa kama special appearance.
Kajala na kasheshe lake. Kajala na kasheshe lake na Harmonize. Kajala na mji wake, Kajala na mkoa wake, Kajala na wilaya yake. Yeye na Harmonize. Wewe unaambiwa mahusiano yao Kajala na Harmonize, mama wa Kajala hayasapoti. Bibi Paula hasapoti.
Mbona hafla?
Haungi mkono.
Mbona hafla?
Na habari nilizonazo mimi ni kwamba ilikuwa ifanyike harusi, lakini ile harusi haitafanyika. Kwa sababu baada ya kutoka kwenye boti tu alivyorudi nyumbani kwake Kajala, Kajala akawasiliana na yule aliyekuwa mpenzi wake anaitwa Ima, mfanyabiashara kutoka huko China. Yule ambaye aliwatuma marafiki zake wakamzawadia gari kubwa lile la kifahari.
Kipindi kile.
Watu tukashtuka tukajua Harmonize amerudi.
Nakumbuka, najua.
Ehe.
Bwana Ima akaanza kumpigia simu Kajala, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Kajala tulipishana. Basi walikuwa wamegombana, wakaelewana.
Okay.
Yule bwana akampa Kajala milioni 20 za msamaha.
Ah.
Akamnunulia na Defender.
We.
Hapa ninapowaambia hata alipokuwa akiishi Kajala amehama. Ninavyokuambia suala la ndoa limekufa. Salamu hizi mfikisheni na Garabi. Maana ndo alikuwa MC mtarajiwa.
Jamani.
Kama haya mambo na mahusiano yao yatajirudi, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufikisha habari. Na hivi majuzi nimeona jana Harmonize na Kajala wanapostiana Insta story na kadhalika.
Tumeona.
Na sisi pia tumeona. Sasa wewe jiulize. Mimi nimezungumza, Juma Lokole kazungumza jambo hili hili. Baada ya sisi kuzungumza ndo wao wanapostiana. Siku zote walikuwa wapi wasipostiane?
Labda walikuwa wanaficha.
Nilizonazo mimi ni kwamba jambo la hata pete zile walizovishana kushindikana kupostiwa mpaka leo ni kwa sababu ndoa imekufa. Uhusiano hakuna. Na kinachoendelea inasemekana ni Harmonize asipate ule muhali. Mungu.
Mama, subiri kwanza. Mbona hili jambo kama kubwa sana linanifanya mpaka nguvu za mikono zote zimeisha. Nikikumbuka vizuri, wenyewe wazungu wanasema nikirecall baadhi ya vitu.
Ndio.
Harmonize alikuwa msaada wa mbele sana kwa Mama Kajala. Kuna baadhi ya vitu tunakumbuka aliwahi kumsaidia.
Ndo hataki yule mama, hamtaki kabisa. Tena hataki kusikia habari ya Harmonize, Bibi Paula, mama yake na Kajala, hataki kabisa. Na kuna baadhi ya marafiki zake Kajala pia hawapendi kinachoendelea kwa Kajala. Anasema mtu kama Harmonize, moja kati ya marafiki zake, anasema mtu kama Harmonize alishawahi kuwafanyia vitendo viovu kabisa Kajala na mwanae.
Aliwapeleka mpaka polisi, aliwapa shutuma mbaya mbaya.
Yeah.
Leo hii imekuwaje Kajala? Au anauoga wa maisha na bora akae na huyo Ima ambaye hajawahi hata kumkashifu hata siku moja. Lakini wengine pia wakaenda mbali wakasema hao marafiki zake Kajala wanaogonga naye cheers kwenye boti Kajala, wakitoka hapo inasemekana wanaenda pembeni wanamcheka Kajala kwa anayoyafanya na Harmonize.
Lakini unaambiwa penzi linalohitajika kudumu ni lazima lipitie mikiki mikiki.
Na mimi nasikia, na mimi sina neno, lakini hayo ya ukweli nimewaletea
Yeah.
Ambayo wewe unayajua.
ya uhakika, mambo kwa ushahidi.
Lakini hilo umezungumza kuhusu kuongwa milioni 20 na sijui na magari kama hayo. Nilimsikia mimi Irene Uwoya anazungumza kwamba yeye katika ujana wake aliwahi kuongwa milioni 600 na hakushtuka. Yana ukweli wewe mwenyewe?
Inawezekana na Kajala pia labda ameongwa milioni 20, ikaongwa na defender, kahamishwa nyumba. Najua mnamfahamu Kajala, mtanielewa nini ambacho naongea.
Kweli.
Na nyumba amehamishwa, ameenda kupangishiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo wale ambao mnajua mambo ya kushtuka au hajashtuka, inawezekana hajashtuka, ndio maana labda at least anaposti huko Insta story. Yeah, inawezekana. Sisi tuko hapa kwa kheri. Ndio.
Yeah. Sawa Damai, tulizungumza hapo mwanzo bwana kuhusu jambo la Wema Sepetu na Juma Lokole, lakini tukawa hatujapita kwenye jambo hilo hilo, likaibuka lingine kwamba wa Agrey ndugu yetu ambaye tunamfahamu kwamba alibadilika akaingia kwenye wokovu, kwamba amerudi kwenye yale maisha yake ya zamani na anaishi kwa Wema Sepetu.
Ndio. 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 Ndio.
Ni story ambayo watu wameipokea kwa ukubwa sana na kwa mshtuko mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Maimartha wa Jesse, unamfahamu Agrey, unamfahamu Wema Sepetu. Hii taarifa wewe pia umeipata kama ilivyo au pengine kuna namna
Jambo la kwamba Agrey kwa sasa anaishi wapi sijalichunguza, lakini ninachukua hiyo task. Lakini ninachokifahamu ni kwamba Agrey mara kadhaa huwa anakuwa na Wema. Nimewahi kuona Wema akijisnap wakati anaimba, kulikuwa kuna DJ pia anafanya DJ na Agrey alikuwa pia akiimba. Kwa hiyo mara kadhaa nimemwona Agrey akiwa na Wema, lakini in smart areas. Yeah, lakini vinginevyo mmenipa task. Nitakwenda kuchunguza na nitawaletea majibu.
uingie mzigoni?
Ndio, nitaingia mzigoni, ndio.
Utuletee hilo.
Nitawaletea. Japo kuna suala moja la kawaida kabisa, unapoamua kupiga hatua Agrey, hakikisha umepiga hatua. Ukapiga hatua moja mbele, ukarudi nyuma hatua tatu kujipongeza, kuna shida. Jitathmini, jiangalie vizuri baba. Sisi ndio watu wako, tuko na wewe.
Yeah.
Ndio.
Sawa, kwenye story ya Juma na Juma Lokole na Wema Sepetu zikaibuka story za watu wengine wanasema kwamba hata kama angelipwa milioni 10 Wema akapewa cash kabla ya kwenda hiyo safari, ilikuwa sio sawa Wema Sepetu kwenda kwenye birthday ya mtu kutokana na level yake.
Ndio.
Unaiona iko sawa?
Tumemwona Diamond Platnumz alienda somewhere in Africa na ilikuwa birthday ya bilionea mmoja hivi.
Ghana huko.
Ghana ilikuwa ni mambo ya pakee tu, pesa.
Kweli.
Kokote Wema anaweza kaenda, lakini awe amelipwa kwa utaratibu mzuri, mpangilio mzuri. Inawezekana.
Hata India.
Yani imefika mahali sio mpaka kuna watu siku hizi wanazindua maduka, wanaalika watu, wanaalika wasanii, wanazindua brand zao, wanaalika watu, wanaalika wasanii. Kwa hiyo tuipokee kiuzuri, lakini kikubwa ibaki pale kwenye mkataba, mkakati, utendaji, uaminifu. Nadhani kungekuwa kumetendeka vizuri mwanzoni, Wema tusingekuwa tunaongea haya.
Ilikuja story kwamba Wema Sepetu ni mjamzito, wewe pia ukatupitisha huko kwamba bwana Wema Sepetu anatembea na kikopo cha kutemea mate kwenye gari. Story iliishia wapi? Watu
Na mimi nilivyoambiwa juzi kwamba tumbo lilikuwa linamsumbua, mimi nikajua ujauzito. Na ndo mpaka sasa najua Wema anatarajia. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Yaani mpaka sasa hivi wewe unaamini Wema Sepetu anatarajia?
Mpaka sasa naamini Wema Sepetu anatarajia na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na naambiwa Whozu amerudisha majeshi 100 100. Hivi Wema uone mwanaume mwingine hapa mjini jamani? Wema, mbona unamtaka sana huyo Mchaga, utakuja kutua na pressure mashabiki zako Wema.
Kumbe anataka wakalele.
Eh, kila la heri kwake Whozu.
Akasaidia kule ya tumbo.
Sisi hatuna neno.
Hii inawezekana ni kwa sababu ndio maana siku hizi hatumuoni Wema Sepetu akiendelea kuposti kwenye Instagram, mitandao yake ya kijamii.
Inawezekana, lakini wacha tumsubiri yeye mwenyewe siku atakayokuwa tayari atuthibitishie.
Lakini Maimartha wa Jesse anatuthibitishia kwamba alizonazo ni kwamba Wema Sepetu anatema mate.
Anatema mate tena, ninaambiwa sasa hivi anakula udongo vipi? Mi ndo habari nilizonazo.
Ndio maana kwenye keka za mjini haonekani.
Inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana, inawezekana kabisa.
A-list hayupo, Kenya haendi.
Ndio, na tunamtakia kila la heri.
Kila la heri.
Ndio.
Tukitoka hapo tunaenda kwa kaka yetu wa Kariakoo bwana.
Ndio.
Mheshimiwa diwani. Mambo ni mengi sana, wapo ambao wanasema angepumzika bwana kaka, asingeingia tena kwenye maisha ya ndoa kutokana na aliyoyapitia.
Ndio. Ndio. Sawa. Niko hapa tayari.